Ilikuwa ni kama karibia mwezi wa Rajab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda Taif, akakaa mwezi mzima. Lengo na madhumuni ni kuwaedhea watu, lengo na madhumuni ni kuwakumbusha watu, ni kuwakurubisha watu, akiwaambia watu ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu, mimi sina jambo jingine nilitakalo, mimi nataka mseme la ilaha illa Allah mufaulu katika maisha yenu ya dunia na maisha yenu ya akhera. Wallahi hakuna atakayekukutakia mema ikiwa yeye hakuweki karibu wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na haifai sisi kuona matatizo ni matatizo kama tatizo la kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Yule aliyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, wallahi huyo uko kwenye matatizo, hata kaka nyumba ya kila aina iko chini ya maji, huyo uko kwenye matatizo. Na yule anayelala njiani lakini uko karibu na Mwenyezi Mungu, wallahi huyo uko kwenye pepo duniani kabla akhera. Natija aloipata Taif, aghrau sibyanahum wa aghrau sufahaahum wa aghrau shababahum, walikwenda wakawatia moto barobaro. Kama namna sasa watu, mtu yoyote akitaka kufanya jambo, akitaka kuharibu, akitaka kuchafua, huwatumia barobaro. Barobaro ni wakati mbaya sana, tuweni akili wa barobaro, msitumike katika kila jambo. Barobaro walitumiwa kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga kwa mawe. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alisemaje? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Na hii ndio utakaoishi. Ikiwa maisha uishio Mungu hana hasira na wewe kwa hayo maisha, usijali. Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati. Ya salam, ya salam, angalia maelezo. Mimi nashtaki kwako wewe dha'fa quwwati, mimi sina nguvu, wa qillata hilati, na uchache wa maarifa yangu. Watu sijui niwaeleze nini wanifahamu. La, jua kwamba wewe Mtume swalla sallam akubali qillata hilati, uchache wa nguvu yangu, wa hawani ala nnas. Ya salam, hawani sio wa hawanu nasi alayya, watu wanidharau. Mimi nadharaulika, si watu wanidharau, kwamba mimi si chochote. Huyu ni Mtume swalla sallam aeleza maelezo haya. Wewe leo utakuja useme watu mimi hawanitambui, watu mimi hawanielewi, wangojee basi. La, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam wa hawani ala nas, sio wa hawanu nasi alayya, watu kunidharau. Mimi mwenyewe, yani ajiona yeye mwenyewe ni duni. Ya salam, anta rabbi, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, wewe ni Mola wa wanyonge na mimi ni mnyonge, na wewe ni Mola wangu, lakini ila man takiluni, wanitegemeza kwa nani? Na wewe leo angalia mategemeo yako kwa nani? Wewe marejeo yako kwa nani? Ngome yako ni ngome gani? Ila baidin yatajahamuni au ila aduwin malaktahu amri. Lakini ya Rab, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ikiwa haya yote yalonifikia, nimechapwa, nimepigwa mawe, natoka damu, ikiwa haya yalonifikia ni kwamba huna hasira na mimi, mimi sijali. Leo subhanallah, mwanadamu akipatikana na matatizo, badala ya kuangalia kumwambia ya Rabbi, ikiwa matatizo haya yamenifikia si alama ya hasira zako, si matatizo. Lakini ni huyu jirani mpia hasidi mkubwa yani wewe hupatikana na matatizo ila kwa kuhusudiwa. Subhanallah, nilikuwa na kazi zangu nzuri kuandia kuya huyu jirani, mato yake ukimwona utajua ili jito la hasidi, jihasidi namba 1 ili. Mekuwa huku zomba uvundika saa zote. Ya pengine una hasira, umemuudhi Mola wako. Mola wako ataka kutanabahisha. Kuna watu hufanya maasi ya usiku na mchana na Mwenyezi Mungu hawapi hata kichwa kuwauma. Wewe Mwenyezi Mungu hukutumilia dalili, hukutumia ishara. Waambiwa mwerevu ni ule ambaye kwamba anaposikia tumbo limeanza kunguruma aulize, mbona leo tumbo sivyo kawaida yangu? Na mjinga ni ule matokeo tu haya sasa.
Matokeo tu wewe kuketi mara ukapindwa huku mara ukapindwa huku. Sasa wakati unapopata matatizo, rudi sio kwa mimi nimemkosea Mola wangu. Angalia mambo gani wayafanya, matendo gani wayatenda. Henda Mwenyezi Mungu yuwakutumia attention please, na wewe bado hujatanabahi, bado hujarudi kwa Mola wako. Kuna waja Mungu hawapenda, ataka warudi, lakini wao hawataki. Na kuna waja Mungu hajali, waate wao wafanya kila kitu, na mtu akajiona mimi nafanya kila aina ya kosa na sishikwi na kichwa, mambo yangu yanaendelea sawa sawa sawa, hakuna gari inayoharibika, hakuna biashara inayopungua, bali biashara zafunguka tu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Kwa nini ya Rab? Inna kaidi matin, vitimbi vangu ni vikali, humwachia tu. Kuna samaki wengine wakitukua mshipi mpaka umwatie mwanzo, mpaka uone sasa kioo kimeingia mahala pazuri, pige kota. Inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mtume swalla sallam asema Mungu humregezea kamba yule dhalim, henda akarudi, lakini ikiwa harudi, idha akhadhahu, akimpatiliza sasa, akimshika, lam yuflithu. Ushawahi kuona wewe kuna mtu alishikwa na Mungu akashopoka? Hata mmoja. Mungu ametuelezea, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhatil wa thamud alladhina jabu sakhra wa fir'auna alladhina fil bilad fa aktharu fiha, hakuna walofanya ufisadi kama hao, lakini natija fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Mungu akaliwateremshia adhabu tofauti tofauti. Mungu akwambia hao tatizo lao aktharu fiha alfasad, walieneza ufisadi, uharibifu, kila aina ya maasi ya wao ndio walikuwa wakiyaleta. Waletao maasi ya mijini wajue Mungu ashasema kwenye Qur'ani, atuelezea ya Rabbi, yamekwisha hayo? La, kwani wewe uko wapi? Inna rabbaka labil, Mungu yuko pale pale waotelea tu. Angalia, ngojea na wewe, wenzako walitangulia na wewe kichapo kitakuja, hana haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhaha alimun shadid. Subhanallah.